Madam Disciple, Yesu ameniambia nikwambie wewe na Disciple Esther muende Jericho mpreach.
Mimi na nani? I'm not going anywhere with that two-faced bitch.
Sasa ni nini imefanyika?
Juzi vile tuenda kwa Zakayo for dinner.
Zakayo, the short kanjo guy.
Eh, huyo. Juu anafanya KRA ako na do. Niliambia Disciple Esther nafaa ku hook up na yeye ndio akuwe sponyo wangu.
Ah?
Akani slice mwanaume ndo aende hook up na yeye apewe pesa. That snake.
Nyi wanawake tulienda kwa Zakayo kupreach, nyi mlienda kusaka sponyo. Venye Yesu preach about celibacy, nyi kazi ni kugongeana.
Hey, mi hakuna mali naenda na huyo boyfriend snatcher.
Sasa nirudi niambie Yesu ati nyi wawili hamwezi enda kupreach juu ya mbongeshani, mmekosana juu ya mwanaume.
Women.
Babe, I couldn't help but overhear ati you had an affair with Zacchaeus. Simon Peter, unaita Disciple Esther babe? Yeye ni demu wangu, tumedate for like a year. Ni venye relationship yetu kwa chini ya maji. Disciples hamfai kudate among each other, mna complicate vitu. Babe, after everything I did for you unanicheat.
Nilikwambia unifanyie chochote.
Simon Peter usijali, hivyo ndo mademu ruka watu. Hadi nikakugift punda. Yaani ulimbaia punda na bado ukagongewa. Eh, nyewe ni constant.
Nilichiju nipengi enough girlfriend allowance.
But babe, happy the poor.
Hey, usiniambie hizo takataka, nataka soft life. Yesu ndiye alikuja kuteswa, sio mimi. Tafuta doa, tuwezi kula baraka na injili.
Wewe mwanamke, hebu nirudishie punda yangu basi, iko kwa jina yangu. Mbona unanunulia dem punda alafu unataka kuirepossess? Leta punda. Punda yangu, nirudishie punda yangu.
Babe, sikia, tuongee, tuongee.
Nikwambie Zakayo anunulie punda. Hapa ni injili utatangaza ama ni issue za relationships tunaenda kusolve?